Mwanaume mateso magumu kaumbiwa, yeah. Ila kwangu imezidi, kila nachofanya nahisi nachanganyikiwa, yeah. Bora nirudi kimbichi, siwezi haya.
Sasa ndugu yangu, tumetoka hospitali, uko vizuri. Sasa imekuwaje kuwaje tena? Mbona kama hivi hali inabadilika?
Raji, kiukweli sipo sawa, na nikisema sipo sawa namaanisha mimi hospitalini sio kwamba nimepata matibabu ndugu yangu, ila katika hii dunia kuna mengi sana ambayo yamejificha. Ufupi ilikuwa kama ifuatavyo.
Kuna kitu naomba unistiri. Hapo unaponiona mimi ni mgeni, na sio mgeni tu Dar es Salaam, ni mgeni hata kwenye kazi. Sina experience nayo. Na historia ndefu, nikisema nianze kukupa hapa wala haitaisha leo. Kikubwa tu nilikuwa nakuomba ombi hili moja. Nataka utoke hapa ukiwa unaonesha watu wote wewe ni mzima. Najua itakuwa ni ngumu sana. Huo ugonjwa unaoumwa, nimeangalia pale gharama alizoandika nesi ni shilingi 10,000 tu, ili mradi upone tu hapa. Lakini mimi nitakupa 20,000 ili ukitoka hapa uende katika hospitali nyingine utibiwe vizuri. Halafu hiyo 10,000 nyingine itakayobaki itakuwa ni ya kwako.
Hivyo ndio ilivyokuwa ndugu yangu.
Sasa hebu kwanza tuondoke kwanza, tujali afya yako.
Jamani dokta, dokta huyo, dokta feki, yeah. Jamani dokta, dokta huyo, dokta feki. Jamani dokta huu, jamani dokta hii, dokta feki, yeah. Jamani dokta, dokta huu, dokta huu, dokta feki. Anaweza kaua huyo, kaua huyo, kaua huyo, dokta feki, yeah. Jamani dokta hii, dokta, jamani dokta, dokta feki, wala na vyeti hajasomea, dokta feki. Kavaa sura bandia, bandia, dokta feki.
Pole sana mdogo wangu, na kuonea huruma sana, ila sisi hapa tufanye hizo huduma hapa. Fuata maagizo daktari aliyokupa. Umenisikia mdogo wangu? We nikupe ushauri tu kama dada yako, nenda nyumbani, kaa chini na wazazi wako, zungumza nao, mumtafute wewe mwenye mimba muweze kuilea, lakini sio kufanya swala la kuitoa. Ni dhambi kubwa mdogo wangu. Umenisikia mdogo wangu? Fanya hivyo mdogo wangu. Pole sana.
Wala na vyeti hajasomea huyo, dokta feki. Kavaa sura bandia, sura bandia, sura bandia, dokta feki.
Vipi binti? Mbona kama una huzuni sana? Unalia nini?
Nilikuja hospitalini kwenu nije kupata huduma ya kutoa mimba, lakini nimeongea na Dr. Labi kaniambia watoe huduma hizo. Ukiangalia mimi bado mwanafunzi, nitaenda kuwaletea nini wazazi wangu? Wametumia pesa kunisomesha, leo niwapelekee ujauzito kweli?
Sikiliza nikwambie binti.
Hilo ni swala dogo sana. Nisikufichi. Kwa mimi binafsi hiyo kazi naweza kuifanya, lakini kwa sharti moja tu, unipe fedha ambayo mimi nitalizika nayo. Hiyo kazi yako nitakufanyia,
Sawa, asante dokta, nitashukuru sana.
ila ni kwa sharti moja tu. Hii kazi lazima tuifanyie nyumbani na sio pale hospitalini, yani ofisini. Na pia sitaki mtu yoyote ajue kama mimi ndio nimekufanyia hii kazi.
Jamani dokta, dokta, oh, dokta, oh, dokta feki. Aweza kaua huyo, kaua huyo, kaua huyo. Dokta feki. Yeah. Jamani dokta hii, dokta, jamani dokta, oh, dokta feki. Wala na vyeti hajasomea huyo dokta feki.
Vipi bro?
Safi tu, vipi?
Kama kawa.
Naona leo umekuja na ugeni leo.
Huyu anaitwa Jamila, ni mfanyakazi mwenzangu pale kazini. Kwa ndoka zetu kazini, sasa tumepita hapo nikaona si vyema apite tu bila kupatambua nyumbani.
Mimi naitwa Shafii na wewe ni mdogo wangu. Haya, karibu sana nyumbani.
Mama, nakufa huko.
Dokta feki. Wala na vyeti hajasomea huyo dokta feki. Kava sura bandia, sura bandia, sura bandia. Dokta feki.